Huyu mama maskini ya Mungu, mimi hata siamini kama Fei kwanza anaweza akasema hilo jambo. Yaani mimi siamini kwanza. Aidha huyu mama kasikia, unajua wazazi hawa, mimi naelewa sana situation yake. Yaani yeye pale naona Yanga inambania tu, kwa nini asende kupata nyumba Fumba na nini, basi hamna jambo lingine lolote. Hiyo mambo yenu ya mikataba yeye haelewi kabisa. Yaani katika imani yake anaamini Yanga inamkosea mtoto wake na inamdhulumu. Yaani katika imani yake, sio kwamba anaongea kitu, unaona ile body language, hajui maskini. Anahitaji aelimishwe sana. Sasa hizi tunazofanya hizi, wako watu watamwambia utaratibu uko hivi. Nadhani hajapata mtu wa kumwambia. Na pia mimi siamini kama Feisal anaweza akakwambia mimi kule Yanga nilikuwa nalishwa ugali na sukari. Shekhe, ugali na sukari gani unalishwa? Maana hata hiyo jela sio boarding school, jela yenyewe hamna ugali na sukari. Kwanza sukari ni very very expensive. Maana kwa nini ununue kilo ya sukari ukamlishe mtu? Kwa nini usimlie tembele? Tembele shilingi 100 sio shilingi 20. Sasa kwa mtafutie ukamlie sukari, si mateso hayo? Hivi ipo klabu ya mpira Tanzania hata zile za madaraja ya chini, katika shida walizonazo ndo amlishe mtu ugali na sukari kweli? Ya Rabbi stara. Na maskini ya Mungu hajui maskini. Na Fei labda akamwambia kitu kingine, yeye kenda kakisema kitu kingine. Ndio maana nimwambia msimtukane, kwanza ni mzazi wa mchezaji wetu na kisha kuarika la utu uzima, msimtukane wala nini, lakini anatakiwa akumbushwe Fei hakuteseka Yanga. Maisha ya mshahara wa Yanga aliokuwa akipata yeye hauhusiki na mateso. Yanga ndio klabu inayoongoza Tanzania nzima kwa bonus za kwenye mechi na kwa wakati. Tanzania nzima, narudia, ukubwa wa bonus ya mechi Yanga ni kubwa maradufu ya klabu zote za Tanzania. Wallahi nawaambia leo, yani kwa level yetu, na kwa sababu wachezaji wengi wanakaa makambini kwenye clubs hizi kubwa, mchezaji kutumia salary yake labda awe anajenga au anafanya maendeleo mengine ya biashara, lakini haihusiki na chakula, kwa sababu bonus yake almost sisi a week tunapata kila game. Na bahati nzuri Yanga hii inashinda asilimia 99.99. Kwa hiyo kila mechi mnapata bonus wachezaji. Vipi uhangaike kwamba sawa, inawezekana huku alipokwenda anapotaka kwenda akapata ahadi kubwa, lakini si unafuata process. Haiwezekani tuwe kila mtu aseme nataka kuvunja mkataba na timu kwa sababu kuna timu inanitaka. Kwa hiyo basi hakuna mchezaji atakayebaki. Maana sisi kuna wachezaji tunataka kwenye timu nyingine, tuwape hela, tuambie bwana, andika tu barua una terminate mkataba wako basi khalas. Haiwezekani, mpira huwezi kuendeshwa hivyo. Messi Barcelona wakati anacheza PSG wamemtaka years and years and years. Barcelona wakagoma. Wangeweza kumpa Messi pesa, bwana we nenda kule ka terminate mkataba, tumia hiyo by clause, terminate mkataba. Basi angefanya hivyo. Ingekuwa ni kama rahisi hivyo dunia, wachezaji wote wasingedumu katika hizi timu. Haaland leo anatakiwa na timu kibao. PSG wanataka kuweka hela. Kwa nini wasimpe hela Haaland? Bwana nenda kawape Man City. Njoo hapa ukae hapa. Sisi tutakupa mshahara mara 10 unaokupa wao. Sio nataka magoli yako. Mpira lazima uendeshwe kwa taratibu. Sheria ipo very clear. Lakini leo sasa ishafika mahali Yanga inamtesa mchezaji, inamlisha ugali na sukari. Ugali na sukari leo nimeujaribu, haupiti shekhe. Haupiti. Haupiti, nimekula vitonge viwili vitabu kubwa imenipa. Vipi shekhe ukale ugali na sukari? Na kuna watu wanaunga mkono aidha kwa sababu ya ushabiki au chuki tu kwa Yanga. Maana ufadhali wanaunga mkono kwa nia ya ushabiki, unaona mashabiki lolote la Yanga wao watu wa Simba lazima waliponde kama tunavyofanya sisi. Mimi huwa nawaelewa. Lakini sio baadhi ya waandishi wachambuzi eti kalishwa ugali na sukari. Ipi? Wewe ushakujaribu? Yanga ndio maisha ya wachezaji kwenye kempi yako. Yaani nasema ndio maisha mazuri. Mimi si nimekaa hiyo timu nyingine jamani. Najua maisha ya wachezaji wa Yanga na maisha ya timu nyingine. Maana mimi ndio binadamu nilokuwa nimekaa huku na huku, nazijua hizi timu zote. Huwezi kufananisha.
Mazingira ya kempi ya Yanga na mazingira ya kempi ya timu nyingine. Yanga wanazidiwa mazingira labda facilities na Azam kwenye kempi yao, labda majim manini mavyuma vyuma, lakini mambo mengine shekhe. Alafu Yanga wana chef wa maana, wakamlisha ugali na sukari. Haiwezekani, haiwezekani. Ni vitu vya hovyo, ni vitu vya kutunga, vitu ambavyo vinachafua taasisi. Mchezaji anateseka, hii Yanga kubwa una damage club. Leo mchezaji mwingine loko anaweza kaogopa kuja kwa sababu mama yake mchezaji kasema hivi, au hiyo clip ikatumika ikasambazwa kwenye nchi nyingine huko, tunataka mchezaji Zambia, tunataka mchezaji Kongo, tunataka mchezaji Malawi, akaambia angalia mama mchezaji alikuwa star anateseka. Hii damage kubwa kaifanyia klabu ya Yanga. Mimi nadhani kwanza angekimbilia kutuomba radhi, alafu baadaye afanye mambo mengine. Mimi jambo limenisikitisha, nimejisikia fedheha sana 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 sana, nimejisikia fedheha, nimejisikia mimi nitakaje sehemu ya binadamu anateswa? Yaani sisi tukae pale tuone binadamu tena mchezaji wetu hapo star, sio mchezaji mdogo. Very bad kusema kweli, very very bad. Ni kuvunja heshima ya taasisi. Unasemaje unateseka? Lakini ndio wazazi wetu, lazima tuwastahimilie.